Lengo lipi Mwenyezi Mungu katuumba kwa lengo gani? Tuje kufanya biashara duniani, tuje kulima, tuje kula, tuje kufanya mambo tofauti mazuri au mabaya. Lengo gani Mwenyezi Mungu katuumbia? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, katika Qur'an anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatujawaumba majini na watu isipokuwa tumewaomba wafanye nini? Wafanye ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile sasa katika ibada, mtu anapozidi kufanya ibada ni njia moja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ashukuru, yani shukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mdomo huku ni kushukuru, ndiyo alhamdulillahi rabbil alamin ni kushukuru, lakini shukurani iliyokuwa ndogo, na shukurani iliyokuwa kubwa ni tarkul maasi, ni kuacha maasi, makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetukataza, na kufanyaje? Na kufuata maamrisho yake. Na miongoni mwa alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa al-ibada, ni kufanyaje? Ni kufanya ibada. Na ibada kubwa katika ibada zote tunazozijua basi ni ibada ya kumwabudu yeye peke yake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndiyo lengo kubwa la kuwepo mwanadamu duniani, na ndiyo sababu mitume wote aliyowatuma aliwatuma kwa lengo moja hivyo hivyo. Na hivyo ndivyo ilivyokuja kwenye sura 16 aya 37. Mwenyezi Mungu anasema, yani walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu taghut, kwa hakika tumetuma na tumepeleka katika kila umma tumepeleka mtume rasulan. Lengo la kumpeleka ni nini? Anibudullah, watu wamwabudu Mwenyezi Mungu, wajtanibu taghut, alafu waachane na ibada zote za masanamu au kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya lengo hilo sasa ndiyo maana alikuja Ibrahim alayhi salam, alikuja Nuh alayhi salam, alikuja Daud, alikuja Musa, alikuja Yesu ambayo ni Isa ibn Maryam, alikuja mpaka Muhammad ambaye ni mtume wa mwisho sallallahu alayhi wasallama, mpaka alikuja kwa lengo hilo hilo moja la kufundisha watu wafanye nini? Wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waachane na ibada zingine ambazo hazipo kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Tayib. Kwa hiyo hilo ndiyo yani malengo makubwa, alhadaf, hadafu linsana fi wujudihi fi hadhihi ad-dunya. Hayo ndiyo malengo makubwa ya mwanadamu kwa kuwepo kwake hapa duniani. Ukijaribu kufuatilia vitabu unaona kwa hakika na chimbuko la imani liko hapo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yani na wale ambao hawajafanikiwa kuwa Waislamu wanatakiwa kulitambua hili, na wewe pia mpendwa mtazamaji, kwa imani ile yote ambayo uliyokuwa nayo, tumependa kupitisha darasa hili kusudi tuweze kutoa kwa faida, yani kwa jamii, kwa sisi wote, kwa yule Muislamu au yule asiyekuwa ni Muislamu.